Zamani wa ujumbe wa matengenezo ndiyo inayohitajika kwa siku za mwisho, kwa kurudisha nafsi zilizopotea na kuponya magonjwa iliyo ya mwili.
Jambo kanisa la Mungu. Tunashukuru Mungu kwa sababu anaendelea kutulinda pia na kutukirimia amani mahali hapa na kutuongoza katika mafundisho. Kwa kweli Mungu wetu apewe sifa. Pamoja na hayo, tunaendelea na mafundisho yetu kama vile ilivyoandaliwa. Nami ninayesimama ili tuweze kujifunza kwa pamoja ni Nderabakura Antoine. Ni mimi ambaye Mungu amependa tujifunze tena kwa asubuhi ya leo kama vile programu ilivyo. Mada ya fundisho letu kwa asubuhi ya leo inazungumzia kuhusu ubatizo. Ubatizo ndio fundisho ambalo tutajifunza nayo kwa asubuhi ya leo, maana ubatizo ni msingi ambao Yesu Kristo mwenyewe aliuweka. Nisema katika misingi inayojenga kanisa la Mungu hapa duniani, na ubatizo ni mojawapo ya misingi ya imani. Msomaji atakuwa karibu kwa kutusomea pale kwenye kitabu cha Marko, kitabu cha Marko sura zake 16 mstari wa 15.
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Mungu akubariki msomaji. Ni Yesu mwenyewe aliyewaita wanafunzi wake ili waweze kufanya kazi ya injili ulimwenguni, na ni hapo dunia itapata nafasi ya kuokoka. Akawaambia waenende katika ulimwenguni wakahubiri injili, yaani habari njema. Aaminie na kubatizwa ataokoka, na asiyeamini atafanya nini? Atahukumiwa. Kwa hiyo ubatizo ikiwa fundisho ambayo tunataka kujifunza kwa asubuhi ya leo, chanzo cha kubatizwa ni kuhubiriwa habari njema. Ndiyo ubatizo kamili. Kwanza kupokea, kuhubiriwa, kuamini habari njema, na baadaye unaiamini. Kule kuiamini ni hapo hapo unapata ubatizo. Tutasoma kitabu cha Waroma sura zake 10 mstari wa 17.
Kitabu cha Warumi sura zake
Sura 10 mstari wa 17 kunasema nini?
basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Biblia inasema kwamba atakayebatizwa ni ule ambaye anaamini. Na tena Biblia inasema chanzo cha kuamini ni kusikia. Ni kufanya nini? Ni kusikia.
Na kule kusikia ni kusikia neno la Mungu, yaani ni kusikia habari njema. Maana kitabu cha Mathayo sura zake 24 na mstari wake wa 14, Yesu akaambia wanafunzi wake, enendeni katika ulimwenguni wote mkawafundishe habari njema ya ufalme. Habari njema. Atakayeamini kile wanachoita habari njema na kuamini akibatizwa kwa kweli, amebatizwa ubatizo kamili, ubatizo ambayo utakayemuokoa. Shida ambayo iliyoko kwa siku hizi za mwisho ni kwamba kuna unabii Yesu alitabiri nayo ilishatimia pale kwa Mathayo 24 mstari wa 11. Kuna mambo mengine ambayo ningependa nayo tuyasome tuyasikie.
Na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi.
Kuna manabii wengi watatokea katika siku za mwisho. Kuna walimu wengi watatokea katika siku za mwisho. Kuna wahubiri wengi wenyewe watatokea katika siku za mwisho. Lakini kitabu kinasema ni manabii wa uongo, ni walimu wa uongo, ni wahubiri wa uongo. Nikiwauliza mkutano, hawa walimu wa uongo, yaani manabii wa uongo, watakapohubiri nao watabatiza? Watabatiza. Sasa watakapobatiza, wale wenye wamebatizwa walisikia uongo na wakaamini uongo na wakabatizwa ubatizo bandia. Ninapokuwa mbele yenu, ninaamini kwamba kubatizwa katika maji mengi ni Biblia inasema, lakini mbele uingie majini kwanza ni kuamini habari njema, sio kuamini uongo. Na kile kitakachoamini ni moyo wako. Haiwezekani sasa uhubiriwe uongo na uamini uongo kisha ubatizo uwe safi. Ni hapana. Maana kuna Yordani na kuna habari njema. Ni vitu vingapi? Viwili. Yesu hajasema atakayebatizwa na amini. Alisema vile atakayebatizwa aamini? Hapana, lakini akasema atakayeamini na abatizwe. Kwa hiyo nadhani haya mafungu ambayo tumetoka kuyasoma yamesikika. Kisha tuingie pale kunaposema kwamba moyo ndio unayoamini. Pamoja na ile moyo ndiyo inahitajika kwanza kubatizwa. Tutasoma kitabu cha Petro ya kwanza, kitabu cha Petro ya kwanza sura zake 3 mstari wa 21 unasema nini?
Petro sura zake za kwanza mstari wa 21, neno la Mungu linasema, mfano wa mambo hayo ni ubatizo unaowaokoa nyinyi pia siku hizi, sio kuweka mbali uchafu wa mwili, bali jibu la dhamiri safi mbele za Mungu kwa kufufuka kwake Yesu Kristo.
Kitabu kinasema kwamba ubatizo si kwamba unapoingia majini hayo maji yataondoa uchafu wa mwili. Haiwezekani. Unapobatizwa katika maji, Hayo maji hayawezi kuondoa uchafu wa mwili, kama vile hayo maji hayawezi kuondoa dhambi moyoni mwako. Lakini Biblia inasema kwamba ni mfano wa dhamiri safi. Mpaka hivi wengi wanapobatizwa wanabatizwa bila kujua kwamba ubatizo unalenga dhamiri safi. Maana kwamba moyo ndio ufanyao dhambi. Moyo ndio unafanya dhambi. Ikiwa mkono inaweza hata kujeruhi mtu, hii mkono imetumwa na nini? Mkono inatumwa na nini? Kusudi uue. Si mkono ndio ina moyo ndio itatuma mkono. Ukitemea mtu mate, ile mate imesukumwa na nini? Na moyo. Ukianza kurusha matusi, hayo matusi yametoka wapi? Moyoni. Tunaweza sema kwamba moyo ndio unafanya dhambi, tena moyo ndiyo Mungu anapenda uhubiriwe, na Mungu anapenda ule moyo uamini, na baadaye ule moyo uwe na dhamiri safi. Na nitawaambia kwamba katika Agano la Kale walikuwa na ubatizo wa tohara. Katika Agano la Kale ubatizo wao ulikuwa wa nini? Wa tohara. Ijapokuwa walikuwa na ile ubatizo, nao ulikuwa unalenga tu moyo. Ule ubatizo wa tohara nao ulikuwa unalenga moyo. Tunaposoma kitabu cha Yeremia sura 4 mstari wa 4.
Jitahirini kwa Bwana mkaziondoe govi za mioyo yenu, enyi watu wa Yuda na wenyeji wa Yerusalemu, ghadhabu yangu isije ikatoka katika moto ikawaka hata.
4.
Hebu nirudilie, sione vizuri. Inasema
Wacha nikusaidie.
sana.
Yeremia ni nini?
Utakaa huku,
Jitahirini kwa Bwana mkaziondoe govi za mioyo yenu, enyi watu wa Yuda na wenyeji wa Yerusalemu, ghadhabu yangu isije ikatoka kama moto, ikawala hata mtu asiweze kuizima, kwa sababu ya uovu wa matendo yenu.
jitahirini kwa Bwana. Soma tena kwanza.
Jitahirini kwa Bwana
Jitahirini kwa Bwana.
mkaziondoe govi za mioyo yenu.
Simama pale. Simoyo njoo hii. Kitabu kinasema waondoe ngovi za mioyo, lakini kiungo kilichokuwa kikitahiriwa sio hii, sio hii moyo, lakini kiungo ambacho walikuwa wakitahiri ya tohara, kitabu kinasema ile ngozi ilikuwa inalenga zambi ambazo zilikuwa zimeufunika moyo. Vile kitabu kinasema pale. Kumbe ondoa ngozi ambazo zinafunika nini?
Mioyo.
Moyo. Kwa wakati ule ni kusema kwamba ubatizo wa tohara, kile kiungo ambacho walikuwa wanakitahiri kilikuwa kinalenga moyo wa mtu ambayo unaweza kufunikwa na zambi. Pamoja na ile, tutasoma kitabu cha Yeremia sura zake 9 mstari wa 25. Tutaweza kuelewa tena vizuri.
Yeremia sura zake 9 mstari wa 25 inasema, tazama siku zinakuja, asema Bwana,
Tazama siku zinakuja, asema Bwana.
nitakapowaadhibu wote waliotahiriwa katika hali yao ya kutotahiriwa.
Tunasikilizana. Mungu atawaadhibu wote ambao walifanya nini?
Walitahiriwa
Walitahiriwa
Katika hali ya kutotahiriwa.
Katika hali ya kutotahiriwa. Waisraeli walijivunia kuwa walitahiriwa, wakasema sisi tuna ishara ya kuwa sisi ni watoto wa Mungu, ile ambayo tulipewa na Mungu kupitia babu wetu Ibrahimu, yaani tohara. Kwa hiyo sisi si kama watu wa mataifa ambao hawajawahi kutahiriwa, banajivunia kutahiriwa. Na Mungu wa mbinguni alikuwa anajua kwamba walitahiriwa mwilini peke yake, na ile tohara ya mwili ilikuwa inalenga kutahiriwa kwa nini? Kwa moyo, kwa kuondoa dhambi, bawe na dhamiri safi, batembee katika haki, bamujue Mungu muumba na kutembea katika haki zake. Meba, lakini bakaendelea kujivunia kutahiriwa kimwili. Ndiyo Mungu akasema nitaazibu wote waliotahiriwa,
Lakini katika hali ya
lakini katika hali ya kutotahiriwa.
Ya kutotahiriwa.
Mpaka leo hii watu wanajivunia kwamba ni Wakristo, na hata ukizungumza naye anaanza kukwambia, mnajua mimi nilibatiza mwaka gani? Mimi nina miaka 40 na nimeshabatiziwa, nina miaka 20 na nilibatiziwa. Na kumbi ubatizo nao usema ni ile ubatizo wa Yordani, lakini kujali kwamba aliamini nini, aliamini habari iliyotoka wapi, ile hajali. Nitawaambia kwamba leo hii natufahamu kwamba kuna injili inayotoka kwa Mungu muumba na kuna injili inayotoka kwa shetani. Injili inatoka fasi ngapi leo? Mbili. Kuna watu wenyewe wanahubiri ujumbe kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Ni Mungu ndiye anawatuma. Na kuna wale ambao nao wanahubiri ujumbe kutoka kwa nani? Kwa shetani. Kama vile Yesu alitabiri kwamba manabii wa uongo watafanya nini? Watatokea. Kwa hiyo sasa kinachohitajika katika ubatizo ni kuamini ukweli. Baadaye unaamini. Na kule kuamini, kile kitakachoamini ni moyo. Maana kwamba moyo ndio unachafuka, moyo ndio unatenda mabaya, unawaza mubaya, kisha unaamini Mungu muumba aliye mtakatifu, mtakatifu ni mtakatifu. Nawe unaingia katika ile hali ya kutafuta ule utakatifu wa Yesu Kristo, utakatifu wa Mungu, ili uweze kutembea katika njia zako za haki. Maana kwamba maji unapoingia ni mfano. Ni nini? Ni mfano. Kwa sababu habajaingiza mtu ndani ya maji kisha bafanye hivi. Unaona, unapokoga unafanya hivi kusudi uchafu fanye nini? Itoke. Lakini manapotea wanaokubatiza wanakuzamisha na kutoka. Uchafu inatoka? Haitoki. Lakini ile maji inalenga kitu. Kitabu cha Waroma sura 6 mstari wa kwanza.
Kitabu cha Warumi sura zake 6 mstari wa kwanza, Biblia inasema nini? Tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi?
Tudumu katika dhambi sababu tulipata neema, neema izidi kuwa nyingi.
Hasha!
Hasha. Endelea.
Sisi tuliofia dhambi tutaishije tena katika dhambi?
Sisi tuliofia dhambi tutaishije tena katika dhambi?
Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu
Ikiwa sisi tulibatizwa katika Yesu Kristo
tulibatizwa katika mauti yake?
na tulibatizwa katika mauti yake.
Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake,
Tulizikwa
Pamoja naye kwa njia ya ubatizo.
Sikia kwanza. Yesu yeye akazikwa kaburini na sie tukazikwa Yordani. Mnafahamu? Yesu akazikwa ndani ya kaburi na sie tukazikwa ndani ya Yordani. Lakini kitabu kinasema tulizikwa pamoja. Ile ni unabii. Soma tena.
Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, hivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima.
Nitawaambia kwamba Yesu alizaliwa hapa duniani akiuvaa hii mwili ambao angekuwa na njaa kama watu wengine, angekuwa na kiu kama vile watu wengine, angepigwa fimbo kama watu wengine, alijaribiwa iwezekanavyo kama wanadamu. Lakini niwaambie kwamba kupitia ile mwili aliyokuwa akiuvaa alisulubiwa msalabani na akafa, akazikwa kaburini. Lakini Biblia inasema kwamba alipofufuka akafufuka na utukufu toka kwa nani? Kwa Mungu. Ile kufufuka katika utukufu ni neno kubwa, linasema kwamba nasi ikiwa tumebatizwa katika maji, katika Yordani, inatubidi kutoka ndani ya Yordani tukivaa utukufu wa Mungu. Tukivaa utukufu wa nani? Wa Mungu. Ndiyo maana lengo la ubatizo, lengo la Mungu, Mungu angependa kuwe tofauti kubwa ya yule ambaye bado hajabatizwa na tofauti kubwa ya ule ambaye amekwisha kubatiziwa. Sababu gani? Yesu alipotoka kaburini ilikuwa haiwezekane tena mwanadamu tena amushike na kumupiga misumari, ilikuwa haiwezekani. Mnadhania alifufuka na utukufu wa patai? Wakati Yesu alifufuka alikuwa anazikwa kaburini. Mnakubali kwamba kulikuwa hapo majeshi kubwa sana ambao walikuwa wanachunga akifufuka wamkamate bamuue mara ya pili. Mnakubali ile? Lakini wakati alifufuka, alifufuka akiwa mtu mwenye anaweza tena kushikwa na mwanadamu. Ni nani yeye alimsaidia hapa ulimwenguni kuweza kutosha ile mwamba? Ni utukufu wake, kiasi kwamba mamaye aliyemzaa alienda kumugusa na kumulaki na kumsalimu, akasema usifanye nini? Usiniguse. Maana mambo ilikuwa ilishafanya nini? Ilikabadilika. Kitabu kinasema sasa vile Yesu alifufuka na utukufu wa mbinguni, vile vile nasi tunapoingia majini, utoke ndani ya Yordani ukiwa na utukufu kamili. Utukufu kutoka kwa nani? Kwa Baba Mungu. Ni kusema kwamba Yordani inamaanisha kaburi ile ile ambayo Yesu alizikwa ndani akafufuka na utukufu. Nawe unapoamini unamwamini Mungu, kisha kinachoamini ni moyo wako, ule moyo unayofanya zambi, na unaamini kusudi usafishwe zambi, ukombolewe kwa zambi. Unapoingia sasa majini, unapoondoka ndani ya maji, maisha yako iendelee kuonesha utukufu wa nani? Wa Mungu. Hii ndiyo inatuonesha lengo ya ubatizo kamili. Nimetoka kwa hii nikisema kwamba ubatizo wa maana kwanza ni kuhubiriwa habari njema, kisha unaiamini na baadaye unabatizwa. Ndiyo maana siku nyingi unapotembea, mtu unaweza kuhubiri, mtu anakwambia, lakini nimesikia injili hii yenu ni ya mzuri sana, lakini niko najiuliza, mbona na mimi nilibatizwa katika maji mengi hivi, nikirudia nikikubali hii ujumbe mtanibatiza tena? Ile maswali na kuaga, mtanibatiza tena? Ule anaamini kwamba ubatizo ni maji mengi, hayafahamu kwamba ubatizo kamili ni kuamini habari njema ya ubatizo. Ule hayajua kwamba, anajua kwamba ubatizo ni nini? Ni maji. Kumbe Biblia hayo inajua kwamba maji ni kivuli cha ubatizo, ni mfano wa ubatizo. Lakini ubatizo kamili ni kuamini habari njema, kitakachoamini ni moyo, kisha sasa unaingia ndani ya maji. Na ningali hapa mbele yenu naweza kukwambia kwamba ukiamini leo, ukiamini leo habari njema, unaiamini kikweli ndani ya moyo wako, na pale pale unakubali kubatizwa. Ukifika hapa mbele, gari inakugonga unakufa, unaenda utaweza kwenda mbinguni. Utaenda wapi? Sababu gani? Uliamini habari njema na ukaiamini ndani ya moyo wako na unakubali kubatizwa, kisha unakufa na wewe fanya nini? Haujabatizwa, unaweza kwenda mbinguni. Lakini kama uliingia ndani ya Yordani bila kuhubiriwa habari njema, bila kuamini habari njema, na uliamini njoo uongo, na ukabatizwa na nabii na mwalimu wa nini wa uongo, mbingu haiko, hawezi pata ile mbingu. Nadhani hapa tumepasikia. Okay. Kisha tuingie sasa kwa Mathayo sura ya 28. Msomaji sijue umefika kweli? Mathayo 28, kwa kuharakisha tusome ile 19.
Mathayo sura zake 28 mstari wa 19, neno la Mungu linasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi.
Enendeni katika ulimwenguni wote ukiwafanya mataifa yote kuwa wanafunzi.
Mataifa kuwa wanafunzi, mkiwabatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kushika yote niliyowaamuru nyinyi. Tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Ni kusema huyu Yesu akasema wanafunzi wake waende wakahubiri mataifa yote na kuwageuza kuwa wanafunzi wake, lakini atakayeamini, si ni Yesu ndio anasema atabatizwa katika jina la Baba, tena la Mwana na tena na Roho Mtakatifu.
Mwana na Roho Mtakatifu.
Bila kwenda mbali, kwa siku hizi za mwisho, kama vile manabii wa uongo walitabiriwa, pale kuko vita kubwa. Kuna watu ambao wanakubali Roho Mtakatifu lakini hawapende Mungu na tena hawapende Yesu Kristo.
Na niliwahi mimi kukutana na walimu wa ile mahubiri na tukafanya nao semina, na ni watu ambao wanapotea sana. Wao wanatumania tu Roho Mtakatifu. Unaamini Roho Mtakatifu na batizwa katika Roho Mtakatifu, na wataweka hata mafungo yanayozungumzia kuhusu Roho Mtakatifu. Lakini ukisema Yesu, ukisema Mungu, wanasema ile ni kutojua kwako, lakini yote yamezumulishwa ndani ya nani? Ya Roho. Leo wengine hawajali neno Roho Mtakatifu, batakwambia neno tulilopewa hapa chini ya jua la kutuokoa ni Yesu Kristo. Ule Yesu yenjo Mungu, ule Yesu yenjo Roho. Kutojua kwenu nyie ndio mtasema mtabatiza watu katika Baba na, lakini ukibatiza mtu katika jina la Yesu tu inatosha. Hapana kusema Mungu na usiseme Roho Mtakatifu. Ile mafundisho sijue kwamba huko nayo inakuwaga yako. Na wengine wanasema habari za kufundisha watu ili baamini Yesu, baamini Roho. Hapana, ni Mungu tu basi. Uamini Mungu, batizwe kwa jina la Mungu na viishie pale na utaokoka. Ndio kusema leo dunia pamoja wanabeba Roho Mtakatifu huku, wengine wanabeba Yesu, wengine wanachukua Mungu. Kisi mtu ataamini. Ndio mafundisho yenyewe kwako leo. Lakini huyu Yesu ni yeye alisema mtu abatizwe katika jina la Baba, tena la Mwana na tena la Roho Mtakatifu. Na tungali hapa hii ni injili ya wokovu. Na tena wokovu haitoke duniani kwenda mbinguni, lakini wokovu inatoka mbinguni kwenda duniani. Na wanayopotea ni wa wapi? Si ni wa duniani? Wenye kupotea ni wa duniani, wenye kuhubiriwa ni wa duniani, lakini wanaokolewa na kikao toka wapi? Toka mbinguni. Tutajaribu kusoma mafungo ya kutusadikisha kukubali kubatizwa katika majina mangapi? Matatu. Ya kwanza, na tungali hapa, kinachoamini ni nini kwanza? Si ni moyo? Asante. Si ni kitabu cha Yohane sura 3 mstari wake wa 16. Kunasema nini msomaji?
Kitabu cha Yohane sura zake 3 mstari wa 16, Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Kwa sababu Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee, ili amwaminie asipotee, lakini afanye nini? Awe na uzima wa milele. Inakuomba nafsi yako, moyo wako umupende Mungu. Mungu muumba umupende, na ufikirie sana ni upendo gani Mungu aliotupenda kiasi kwamba kaona atukomboe akitoa mtoto wake wa pekee. Ile itakupeleka kuelewa kamili upendo wa Mungu kwako kwa njia ya kukuokoa. Maana kwamba ni yeye Mungu alitayarisha ili aweze kukukomboa kupitia mwana Wake. Si Mungu ndiye ameona ukombolewe, uokoke kupitia upendo wake, lakini yeye Mungu akitoa mtoto wake. Kwa hiyo utaamini huyo Mungu na kumupenda huo Mungu na kufikiria ile upendo ambao haweze kuhesabika, ambao umetupenda ili tupate kuokoka. Na tungali pale ile kitabu ya Petro, tuirudie yako kidogo kuhusu jambo hili. Kitabu cha Petro ya kwanza, Petro ya kwanza, sura ya kwanza mstari wa 19 tumepaona ni pale.
Nasema hivi, Petro ya kwanza 1:19 nasema, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yuani Kristo, yuani ya Kristo. Naye amejulikana kweli tangu zamani kabla haijaweka misingi ya dunia, lakini alifunuliwa mwisho wa zamani kwa ajili yenu, ambao kwa yeye mumekuwa wenye kumwamini Mungu aliyemfufua katika wafu akamupa utukufu, hata imani yenu na tumaini lenu liwe kwa Mungu.
Mungu akubariki sana. Hapa tungali kwa ile neno kubatizwa katika jina la Baba. Biblia ulionayo inasema huyo Yesu Kristo akiwa mkombozi wetu, Mungu alimjua tangu awali kabla ya kuwekwa misingi ya dunia. Aliyemjua si wewe. Kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, aliyemjua si wewe. Lakini aliyemjua ni nani? Ni Mungu. Akamjua kwa njia gani? Akamjua kwamba huyo Yesu ni yeye atakomboa ulimwengu wakati itakuwa imekwisha kuanguka ndani ya dhambi. Ni kusema Mungu muumba ni yeye alimjua Yesu Kristo, akamjua tangu kuwekwa misingi ya dunia, na akamjua kwamba ni yeye atakuwa mkombozi. Hii kuonesha kwamba mpango wa Mungu ni upana kwetu, ili tuweze kupata ukombozi, ili tupate kukombolewa, ili tuweze namna ya kupatana na Mungu. Na hata Biblia njoo hili inasema kwamba ule ule Mungu tu na ni yeye ambaye alimfufua Yesu Kristo wakati alikufa katika wafu. Ni Mungu ndiye amemtoa ili awe mkombozi, na kule kumtoa Yesu akakufa msalabani, akazikwa kaburini, na ule Mungu ni yeye ambaye amemfufua ndani ya nini?
Ya wafu.
Ya wafu. Sasa ikiwa Yesu alikufa kwa ajili ya kutukomboa na kwa ajili ya dhambi zetu, asingefufuka ingekuwaje? Nauliza mkutano, munipe hata mawazo hapo. Mungu amemtoa Yesu Kristo kusudi atukomboe. Ikiwa Yesu angekufa na kuzikwa lakini na hatafufuka, ingekuwaje?
Mpango ungekuwa umekwama,
Mpango ungekuwa umekwama, tungekombolewa na bado hakufufuka.
umekwama.
Ni nani aliyemfufua? Ni nani aliyemtoa? Nani anamfufua? Mungu ni wa ajabu.
Biblia ukiisoma itakwambia kwamba Mungu ndiye ambaye alitumia uwezo wake wote akafufua mtoto wake ndani ya wafu kusudi kafara ya ukombozi ipate kutimilika. Nadhani inakubidi kuelewa Mungu vizuri kwa njia ya ukombozi, kwa kuwa Mungu alikuumba katika mfano wake, na baadaye dhambi ilipotutenga na Mungu, ni Mungu yeye ambaye alitukirimia mkombozi akiwa mwanawe, na huyo mkombozi alipokufa msalabani akazikwa kaburini, ni Mungu ndiye alimfufua kusudi utimilifu wa ukombozi upate kutimilika kamili. Kwa hiyo kubatizwa katika jina la Baba ni kuelewa ile njia ya ukombozi gisi Mungu ni yeye ameiandaa na kuikamilisha kusudi upate kuwa mtoto wa nani? Wa Mungu. Sio kusema Baba tu, lakini ujue ni jambo gani Mungu alilolifanya juu yangu kwa njia ya ukombozi niweze kwenda mbinguni nipate kuokoka. Na mambo hata mengine ambayo siweze kuyasema tutoke hapa, lakini wanaposema tunakupatia katika jina la Baba, ni Baba alifanya nini? Unaamini nini Baba kwa njia ya ukombozi? Basi iwe imekwisha kuelewa kupitia haya mafungo ambayo tumetoka kuyasoma na mengine kwamba Mungu alitupenda upendo ambao haiwezi kuhesabika kwa ajili ya kutukomboa, kama vile tumesikia kwamba alimjua Yesu Kristo kabla ya kuweka misingi ya dunia ili aweze kutukomboa sisi wanadamu. Pale mimi napamaliza. Kuna waki jina ya nani?
La Yesu na Mwana.
Jina la Yesu Kristo. Huyu Yesu Kristo ambaye ni mkombozi wetu, ningependa hii Biblia tunayoisoma mafungo mengi sana inatuonesha vile Yesu naye alizaliwa ni kwa ajili yetu, akajaribiwa, akapigwa fimbo, akatemewa mate, akadharauliwa kusudi afanye nini? Kusudi aweze kutukomboa. Kwanza niwapatie fungo moja ya Waebrania. Ndio tupate kuingia kitabu cha Waebrania sura zake 4. Itakuwa ni kusema sura 2 mstari wa 14. Tutasoma haraka.
Kitabu cha Waebrania ngapi?
2:14.
Nimefika. Inasema basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye hivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amuharibu yeye aliyekuwa ni nguvu za mauti, yaani Ibilisi.
Ni kusema hii fungu inatuambia kwamba Yesu alifurahia kuvaa hii mwili. Alifurahia kuvaa hii mwili. Hii ni kitabu inayosema matukio ya siku za mwisho. Tuone fungu inayosema anguko la mwanadamu.
Maandiko ya awali.
Kwa maandiko ya awali. Nitapenda kuambia kwamba Yesu Kristo mwana wa Mungu na alikubali na akafurahia pia kuvaa hii mwili. Tuko pamoja? Na pamoja na hayo Kusudi tupate kuelewa hii fungu ambayo tumetoka kusoma, tutasoma hii maandiko ya awali tuweze kusikia jinsi mambo yaliendelea. Kupaje yake
Hii ni maandiko ya Award Early Writings, chapter ya 35 kwa Kiswahili, lakini ya Kiingereza ni chapter ya 34.
mia
Hii ya Kiswahili ni page 143, 143. Sasa kwa Kiingereza mtaangalia hiyo chapter ya 34 paragrafi, taanzia ni paragrafi ya pili, inasema hivi.
hapa kwanza kunasema
Nimeanzia paragrafi ya kwanza hiyo chapter ya 34, wale ambao wana Kiingereza. Malaika watakatifu walizuru bustani mara kwa mara na kutoa maelekezo kwa Adamu na Hawa kuhusiana na ujira yao na kuwafundisha kuhusu uasi na anguko la Shetani.
hii kitabu inatuonesha kwamba wakati shetani alipoasi kule juu mbinguni, mbingu zilitujali sana, walikuwa wakituma malaika zake kuja hapa duniani kupana maonyo kwenye Adamu na Hawa ili wawe makini kwa ajili ya ule muovu ambaye ameanguka kule juu.
Ameanguka.
Lakini pamoja na ile, na baadaye tu mtu akaanguka. Kisha tutaingia sasa kwa hii paji ya huko ngambo.
Tunaingia hiyo chapter ya 36 kwa Kiswahili, lakini Kiingereza ni 35, paragrafu ya kwanza. Hii peji ya Kiswahili ni 145. Inasema huzuni ilijaa mbinguni
Huzuni ilijaa mbinguni.
walipotambua kwamba mwanadamu aliyekuwa amepotea, na hivyo ulimwengu ulioumbwa na Mungu utajazwa na viumbe wenye hali ya kufa, wenye kuangamizwa kwa taabu, magonjwa na kifo, na hakuna njia yoyote ya kuokoka kwa mkosaji. Jamii yote ya Adamu ni lazima ife. Nimuona Yesu mpendwa
Nilimuona Yesu mpendwa.
akiwa katika muonekano wa uso wenye huruma na huzuni.
Nitapenda mlete mafikiri hapa. Hapa tunapenda tutafsiri namna ya kubatizwa katika jina la Yesu Kristo.
Na Yesu.
Kitabu kinasema anguko la mwanadamu hapa duniani likasikika wapi? Mbinguni. Mbingu zote zikazaa na huzuni. Na baadaye huyu Ellen White akapewa maono ya kuona kwamba akaona hali ya Yesu Kristo. Ile hali ya Yesu Kristo aliyokuwa nayo wakati alisikia vile mwanadamu ameanguka dhambini, hii ndio muisikie sasa hapa. Yesu akakuwa namna gani?
Nilimuona Yesu mpendwa akiwa katika muonekano wa uso wenye huruma na huzuni.
Nimeona Yesu mpendwa alikuwa na vitu viwili Yesu. Ya kwanza na nini?
Ni huruma na huzuni.
Na huzuni. Vitu viwili, huruma na huzuni.
Muda kitambo niliona muonekano wa uso samahani. Muda kitambo nilimuona akikaribia katika mwangaza ungaao sana unaomfunika Baba.
Ni kusema hivi, Yesu alipokuwa na vitu vingapi?
Viwili, huruma
Ya kwanza na nini? Ndipo akaanza kupiga hatua akielekea utukufu wa Baba.
wa Baba
Yeye ndiye anaenda, anatoka mahali alipo ye Yesu. Kusikia habari kwamba mwanadamu ameanguka, akapiga hatua kuelekea katika mwanga unaomfunika Baba.
katika mwanga unaomfunika Baba.
Yesu ndiye anauendea. Ingia.
Malaika mwenye kuniongoza alisema,
Aha.
Yuko katika maongezi muhimu sana na babaye.
Pale Yesu anaingia katika mazungumzo kabisa pamoja na babaye.
Mara tatu alikuwa amefunikwa na mwanga wa utukufu wa babaye,
Huyo Yesu naye alikuwa akifunikwa na utukufu wa babaye.
na mara ya tatu alitoka kwa Baba.
Ndipo Yesu akaanza kutoka kwa Baba
Ubinadamu wake uliweza kuonekana.
na ubinadamu ukaonekana mzuri.
Uso wake ulionyesha upole usio na wasiwasi na mashaka.
Akatoka akiwa na upole na muonekano wake ulikuwa hauna nini?
Wasiwasi na mashaka,
Wasiwasi na mashaka. Lakini hauliza mkutano. Yesu alipoingia aliingia na mashaka, aliingia na huzuni, aliingia na furaha, lakini akaingia na nini? Na huzuni. Kutoka sasa akarudia na
na upole usio na wasiwasi na mashaka,
ndio
na kuangaza kwa ukarimu na upendo
na kuangaza kwa ukarimu na upendo.
kiasi kisichoelezeka. Na baadaye alilifahamisha jeshi la wamalaika kwamba njia ya kuokolewa kwa mwanadamu aliyepotea ilikuwa ndiyo inafanyika.
Amena. Tutapenda tusikie mambo haya. Hii kitabu inasema mwanadamu alipofanya dhambi, wamalaika wa mbinguni walikuwa wakipiga kinanda wakaweka chini,
Wakipiga
wakipiga kita wakatia chini, walikuwa wakivaa taji wakaziondoa.
kitaa
Kitabu kinakwambia mbingu zikapata shida na matatizo, wakakosa usalama kwa ajili ya kuanguka kwa mwanadamu. Wamalaika wa mbinguni wakafanya kikao cha kusema tufanye nini tukuomboe mwanadamu, na wangali katika ile hali ya kusema wakae waweze kujua namna ya kupigania mwanadamu apate kuokoa katika dhambi. Na ni hapo hapo Yesu naye akakaribia babaye ili waweze kukaa na kujua namna gani baweze kukomboa dunia. Ni hapo kitabu kinakwambia kwamba Yesu aliingia na muonekano wa huzuni na huruma.
na huruma,
Ni huruma ya kuhurumia mwenye dhambi, ni huzuni ya kuona jinsi mwenye mwanadamu ameanguka katika dhambi, na tena dhambi imemtenga na Mungu, na Mungu alikuwa amemuumba kwa mfano wake. Akaenda kuomba babaye amruhusu, amukubali ye Yesu akomboe dunia. Tusikie mambo haya mawili. Yesu anamkaribia babaye, aombe babaye, nikubali, niruhusu mimi nikomboe mwanadamu. Na kumbe ule ambaye anaenda kumuomba naye atayarisha kwamba Yesu ni yeye atafanya nini?
atakomboa mwanadamu.
Atakomboa mwanadamu. Sijui kama mnasikia hayo mambo mawili.
Irudiliwe.
Watu hawafahamu. Yesu kusikia vile mwanadamu ameasi na dhambi imemtenga na nani? Na Mungu. Yesu akajisikia aombe Mungu amruhusu kukomboa mwanadamu akitoa uhai wake. Anaenda kumuomba nani?
Baba
Baba. Na tena babaye naye mwenyewe alifikiria jambo hilo kama ni Yesu Kristo ambaye atakomboa mwanadamu. Haone hayo mawazo mawili yakapatana, kafara ikakubaliwa. Ikafanya nini? Ikakubaliwa. Kwa hiyo nitasema hivi, je, Yesu alikazia Mungu
Alimlazimisha
Alimlazimisha unikubali niende nikuomboe? Ni hapana. Ilikuwa mpango wa nani? Wa Mungu. Pili, Mungu alibembeleza na kusihi Yesu kusema uende mkomboe mwanadamu.
mwanadamu,
Hapana. Kumbe naye alikuwa na nia na upendo inayomjaa ya kukomboa nani? Mwanadamu. Hayo mambo mawili yakafanya nini? Yakapatana. Ni hapo hapo sasa Yesu akakubali kushuka hapa duniani ili aweze kuzaliwa na Maria, apate namna ya kuzaliwa,
Na kumkomboa mtu.
apate kuzaliwa kwa kimwili, na hapo hapo ndipo ataweza kufa na kufufuka. Maana kwamba Yesu angeendelea kuwa na ile hali yake ya kimbinguni na bado hajavaa mwili, hangepata namna ya kufa, hangepata namna ya kufa, haingewezekana. Ilimuomba kwanza vae nini? Mwili. Sielewe, sijue naweza kueleza namna gani mtu akiwa na hali ya kuwa malaika, akiwa katika hali ya uungu, kumkubali atoke mwa ile hali aingie muhali ya ubinadamu, mimi vinanivuka kuvieleza, vinanivuka. Kutoka katika uungu unaingia katika hali ya ubinadamu. Malaika wa mbinguni banaweza kulobana na mvua,
anaweza kunyeshewa.
wanaweza nyeshewa na mvua, lakini wanaweza sikia njaa.
Hapana,
Unaweza piga malaika wa mbinguni risasi, lakini unaweza kupatia sumu.
hapana, hapana.
Unaweza kupatia sumu.
Na msumari hauwezi kumgonga.
Msumari utameza mgonga. Malaika wa mbinguni. Kisha Yesu akatoka pahali pasipo mateso na shida na matatizo, akakubali kuingia katika hii mwili, mahali ambapo anaweza kuumia na kuteseka tena kwa hiari yake. Alipozaliwa hapa duniani sasa, huyu Yesu mwana wa Mungu, kitabu kinakwambia kwamba akavaa hii mwili. Ilikuwa lengo la kusema apate namna ya kukufa, sababu wanadamu hakuna njama ambayo unaweza kufanya bakamate malaika bamutundiki, haweze mkamata na baweze muu. Ni hapo hapo Yesu akakubali kuvala nani? Hii mwili. Naweza kusema akajiletea akakubali kuvaa mwili wa mateso, mwili wa shida, kusudi apate kutufanya nini? Kutukomboa sisi. Paulo akaandika mtabu ya Timotheo akasema haya ninayozungumzia yanatuvuka. Siri za Mungu
Wa kwanza 3:15 15,
wa kwanza sura 3:15. Tutasoma haraka. Timotheo ya kwanza.
3:15
Soma sasa.
nasema hivi, ni 16. Timotheo wa kwanza, verse Timothy chapter 3 verse 16 inasema hivi: na bila shaka siri ya utauwa ni kuu,
Siri ya utauwa ni kuu.
Mungu alidhihirishwa katika mwili,
Uko nasikia? Mungu
dhihirishwa,
kudhihirishwa katika nini? Kamwili.
akajulikana kuwa na hakika katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu, Katika utukufu.
Aha. Aha. Kumbe nasikia haya maneno. Nikiwa mwalimu wenu kwa asubuhi hii, hizi siri zinazosikika hapa ni siri kubwa. Mimi na wewe tukaweze kuzifahamu na kuzitambua kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu peke yake. Namna vile Yesu aliyekuwa mtoto wa Mungu akakuya kuvaa hii mwili, akaonekana hapa duniani, akakuwa mtu wa kugusa hako na kumburura na kumtemea na kumdharau, ijapokuwa alitoka wapi? Mbinguni, akiwa na utukufu wa nani? Wa Mungu. Kitabu kinasema ni nini?
Ni siri.
Ni siri. Lakini pale inapoingia ni kwamba Yesu akakubali kuzaurika kama mwanadamu, akavala hii mwili ya mateso na shida na matatizo kusudi apate kutukomboa. Wanapokubatiza ndani wakisema tunakubatiza katika jina la Baba, nishamaliza pale. Jina la Yesu ni kukubali upendo Yesu Kristo aliyokupenda wewe mwenyewe kiasi kwamba naye akaomba Mungu ili aje akukomboe. Yesu akashuka mbinguni katika utukufu, akakuja kwa hii dunia ya shida na matatizo, kiasi kwamba akapigwa na njaa ikamupiga, kuzaraulika akazaraulika, mpaka akavaa uchi na kumtemea mate na kumuingiza ndani misumari, hata na kumvalisha taji ya nini? Ya miba. Ile ni upendo ambao Yesu alitupenda ili aweze kutukomboa kwa dhambi, tupate kuwa watakatifu katika jina lake. Ukiamini ile, njoo unabatizwa kamili katika jina la Yesu Kristo, kwamba alikubali kuwa kafara ya dhambi zako. Tunaingia sasa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Tunaposoma habari za Roho Mtakatifu, tutasoma kwa yale ambayo yanatuhusu. Kitabu cha Waroma sura 8, sura 8 anasema mahala natuombea
26.
na sita tutasoma.
Sema hivi: kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu.
Soma watu wasikie.
Kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 26 inasema hivi: kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu.
Kadhalika anasema nini pale? Anafanya nini? Katika nini? Tuone mikono ya watu wenye wako na udhaifu katika imani. Tuone watu wenye kuwa na udhaifu katika imani. Hapana wewe. Wewe hauna udhaifu wowote. Wewe hauna haja ya Roho Mtakatifu. Kumbe ikiwa wewe una udhaifu wowote katika nini? Kwa imani, unahitaji kuwa na Roho Mtakatifu. Anakusaidia. Malizisha.
Lakini chini nasema, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
Roho Mtakatifu anatusaidia katika udhaifu wetu. Huyu Roho Mtakatifu anatusaidia kutufundisha katika njia za haki. Kiasi kwamba unapokuwa na Roho Mtakatifu Yeye anakuonesha dhambi inaonekana mzuri kiasi kwamba Roho Mtakatifu anatembea pamoja na moyo wako. Kuna watu wenye banahesabiaga dhambi zenye zinaonekana kwa macho, lakini unapokuwa na Roho Mtakatifu yeye anakuonesha na dhambi ambazo hazijatokea. Unapowaza mubaya, Roho Mtakatifu anaanza kukwambia hii mawazo yako itakuangushia muzambi na hutaokoka. Nikisema yeyote anayekuwa na Roho Mtakatifu, yeye anachukia dhambi ya moyoni. Sijui kama mnanielewa. Anachukia dhambi ya moyoni.
Dhambi
Ona mwizi. Mwizi anaweza kusema nifanye nini, niende nichukue ile mbuzi. Kabla hajafungua ile mbuzi, watu hawayaona kwamba ni mwizi. Mwenye mbuzi hayajua kama ule ni mtu ni mwizi. Lakini Roho Mtakatifu alishaona ule mwizi mwenye anatarajia kwenda kufungua mbuzi ya watu. Kumbe sasa Roho Mtakatifu anaanza kumfunza, achana na kwenda kuiba. Na bado hayafanya nini? Hayaiba. Huyu Roho Mtakatifu anakusaidia kutotukana na hauyatosha neno ya matusi. Huyu Roho Mtakatifu anakusaidia kutogombana na hauyatumia mkono. Huyu Roho Mtakatifu anakukataza kuzini na bado haujazini kimwili, kwa sababu yeye hutembea na dhamiri yako. Ndiyo maana kitabu kinasema kwamba anatusaidia katika udhaifu wetu. Lakini na tungali hapa, wenyewe wanaasi kimoyo na kuona wenyewe wamekwisha kuasi kimwili, wa mingi ni wapi?
ni kimwili, ni wa moyo, wa moyo ndio wameasi kimwili.
Ni kusema kwamba malaika wa mbinguni akifika hapa anaanza kusema watu wenyewe waliwahi kuua basi mami, labda mkutano mzima kutapatikana watano wala wawili. Lakini Mungu akiusema, nani mwenye alianza kuwa na mawazo ya kutakia watu fulani kukufa? Nani mwenye ataokoka? Simutakia na mtu anaweza kukuiba, unamutakia mubaya. Jua alikuiba bakemupiga fimbo, unaweza kusema hata bangefanya nini? Bangemuua, na lakini na hata kufa. Lakini tayari moyo wako umekwisha kusaini kwamba ule mtu afanye nini? Au wawe. Ni kusema kwamba dhambi ambazo sisi tunazitenda katika moyo ndizo nyingi kuliko zile zingine zinaonekana kwa nini? Kwa macho. Sababu Roho Mtakatifu naye anakuwa mwalimu wetu, anatusaidia katika dhamiri na udhaifu ili tuweze kutembea katika haki za Mungu ndani ya mioyo yetu. Ndio vile kitabu kinasema. Ni hapo wakati Yesu naye alipoenda mbinguni akaambia wanafunzi wake akisema, kitakuwa na faida kwenu ni kwamba mimi niende kwa Baba. Nitakapofika kwa Baba, ni sura ya 16 kitabu cha Yohana, akasema nitamuomba Mungu awape Roho Mtakatifu, ule naye atawaongoza katika njia ya haki. Ndio vile kitabu kinasema. Soma mstari wa 7.
Yohane 16 mstari wa 7.
Utasoma haraka.
Nasema Yohane 16 mstari wa 7.
Nasema nini?
Lakini mimi nawaambia iliyo ya kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka, huyo msaidizi hatakuja kwenu, Bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu.
Aha. Ingia.
Naye akisha kuja huyo
Naye akisha kuja huyo,
atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu.
kwa habari ya dhambi na haki, ila ni kazi ya nani? Ya Roho Mtakatifu. Ingia.
Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba, wala hamunione tena. Kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa.
Ni kusema Yesu alipokuwa hapa duniani, naye akafikiria wakati wa kuondoka ili arudi kwa babaye, akasema nitakapofika kwa Baba nami nitamuomba awape ninyi Roho Mtakatifu. Huyo naye atahakikisha ulimwengu juu ya dhambi zao na atawaongoza kwa kweli. Akaendelea kusema na atawakumbusha yote niliyowaambia, na hata ataendelea kuwafunulia na mambo yatakayokuja. Huyo Yesu naye akashuhudia Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sasa hii ni njia ya wokovu ili tuweze kutoka katika mwili, tutoke katika dhambi, tuweze kuwa watakatifu. Ni kumwamini Mungu kama muumba aliyemtoa mtoto wake wa pekee. Tunamwamini Yesu Kristo aliyekubali kuomba babaye ili aje atukomboe, na pia ashuka vae huu mwili, ateswe, azaraulike na auawe kusudi apate kutukomboa sisi wanadamu. Unamwamini vile Yesu Kristo. Utamwamini Roho Mtakatifu, maana yeye ndiye msaidizi wako kwa udhaifu wako katika imani. Sasa imani yako ndiyo ambaye itazumulisha Mungu ndani yako, Yesu ndani yako, Roho Mtakatifu ndani yako, kisha msaada wowote wa ukombozi unatimilika ndani yako. Hapo hapo unapata uzima wa nini? Wa milele. Niliwahi kusoma kitabu kikatuambia kwamba mafundisho tunayojifunza kuhusu ukombozi, na ndio hiyo yenyewe tuko tunajifunza, vile hata Yesu alijigeuza mwanadamu na vile zambi ilijipenyeza ikafika hapa duniani. Kitabu kinasema ni fundisho yenyewe tutaendelea nayo wapi? Mbinguni. Sababu kimo cha hekima yetu na ufahamu wetu tunaweza kufikiria kwa ile fungo ya kutusaidia sisi na kuokoka, lakini zaidi ya hayo hatuwezi tukayafahamu zaidi, ila tutakapofika mbinguni ni hapo mambo yatafanya nini, yataendelea. Haya yote tunayojifunza ni mafungo ya Biblia tuliyotolewa na Mungu kusudi tujifunze haya ambayo yanatuhusu sisi, namna ya jinsi tunaweza kupigania wokovu, na hapo hapo watu wataelewa. Ndiyo maana hapa chini ya jua wanaposema Yesu mwana wa Mungu, unaanza kusema lakini ule Yesu kusema ni mwana wa Mungu alimzaraga na nani?
Alimzaa na nani?
Alimzaa na nani? Mwanamke mwenye Mungu alizalako Yesu ni nani? Watu wanajiuliza hivi. Pengine wanajiuliza mengi juu ya nani? Ya Yesu. Wanajiuliza mengi juu ya Roho Mtakatifu.
Napenda kuambia kwamba wanaposema kumjua Mungu ni kujua uwezo wake na nguvu zake. Kumjua nani? Ni kujua uwezo na nguvu zake. Ona vile Yesu alizaliwa kwa ile nani, vile tunaweza kumwamini. Waibrania sura zake 1. Banasema hivi,
Kiti chako cha enzi, E Mungu, ni cha milele na milele, na fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili. Umependa haki, umechukia maasi. Kwa hiyo Mungu wako amekutia mafuta, mafuta ya shangwe kupita wenzio. Na tena wewe Bwana, hapo mwanzo uliitia misingi ya nchi. Na
inasikika ni Yesu Kristo. Utasema tena fungu la 5.
nisome hiyo Waebrania 1:5.
5.
Kwa maana alimwambia malaika yupi wakati wowote, ndiwe mwana wangu, mimi nimekuzaa. Na tena mimi nitakuwa kwake baba, na yeye atakuwa kwangu mwana.
Vile Mungu alimzaa Yesu, kuna watu wenye banaingiaga mu mawazo na elimu ya kuwapoteza. Maana haya yote ambayo tumetoka kujifunza ni mafungo ya Biblia yaliyozungumzwa kwetu sisi wanadamu kusudi tupate kuamini na kuokoka. Tuko pamoja? Vile Mungu alimzaa Yesu Kristo, Mungu akasema leo wewe u mwana wangu nimekuzaa. Na njoo basi Yesu akakuwepo. Ni kusema Mungu mwenye uwezo wake kuisikia na kuielewa na kuamini. Yesu ni mtoto wa Mungu na amemzaa kwa sababu Biblia inasema Mungu ndiye akasema huu mtoto wangu nimekuzaa. Na njoo basi, njoo vile alifanya nini? Alimzaa na akakuwa mtoto wake. Mungu akasema mwanadamu ni muumbe, akamuumba ndani ya nini? Ya udongo. Wamalaika wa mbinguni hakuwaumba ndani ya mti, hakuwaumba ndani ya majani. Akasema wamalaika wa mbinguni wakuwepo. Ile tu bakafanya nini? Bakakuwepo. Wangapi? Wamalaika wa mbinguni ni wangapi? Aha, bameumbika ndani ya udongo, ndani ya mti, ndani ya majani. Kwa neno kusema wamalaika wa mbinguni wafanye nini? Wakafanya nini? Wakakuwepo, wakakuwa wamalaika wa mbinguni. Mpaka saa hii wanapotembea hapa hatuwaone. Kwa nini? Kwa macho, sababu nao waliumbwa
Na kitu ambacho hakijaonekana.
na kitu hakionekane. Kwa nini? Kwa macho. Haiko njoo vile sisi tunaonekana, sisi tunaonekana kwa sababu tuliumbwa ndani ya nini? Ya udongo. Si udongo unapatikana.
Eh,
Kisha sasa wamalaika wa mbinguni wako ndani ya udongo? Hapana. Ndio maana hapa wanakaa, lakini hatuwaone. Kwa nani? Kwa sababu Mungu ni mwenye nini? Ni mwenye uwezo. Hauoni anguko kubwa, tena kubwa sana, kwanza kusema lakini Mungu naye nani alimuumba? Sasa ikiwa tunaongozwa na hii kitabu, fungo gani utasoma hapo? Ile fungu utaipata? Hapana. Ni Mungu hakuumba, yeye ni Mungu. Uamini vile na uishie pale, usivuke pale. Ni Mungu hakuumba, lakini ni muumbaji. Na wewe alifanya nini? Alikuumba. Usivuke pale. Yesu mwana wa Mungu Biblia inasema akamzaa kusema huyu mtoto wangu. Hakuna malaika mwenye aliambia uko mtoto wangu, ila nani? Ile Yesu. Alimzaa namna gani? Alimzaa wakati alisema uko mtoto wangu, bega kuwa vile. Usivuke tena pale.
Leo nimekuzaa na ukawa pale
Leo nimekuzaa. Kupotea kwako unapenda amuzaa akiwa mtoto mchanga, aanze kuota meno, ni anguko kubwa. Wewe unaenda kupotea. Pale unaenda kutafuta hekima toka duniani kwenda labda kufundisha mbinguni. Lakini mbinguni ndio inaleta hekima ya kufundisha wapi? Ya duniani. Kile kilichoandikwa utakijua vile na ukifahamu vile, usitoke pale. Bakisema Roho Mtakatifu hapa yupo. Simu Roho Mtakatifu si yupo? Kazi yenyewe anatusaidia katika udhaifu. Umwamini vile, usianze kumwazia ni wae aye. Ni Roho anatusaidia katika udhaifu wetu. Ombea pale sasa, Mungu nisaidie, huyo Roho Mtakatifu mwenyewe anatusaidia katika udhaifu, na mimi niko na nini? Na udhaifu. Utaokoka na utaenda mbinguni, maana najua maana ya Roho ni kupatana udhaifu wako, utaokoka. Usiingie tena mafundisho ambayo hautayasoma, sababu hakuna hekima ambayo inaweza kutoka duniani yapate kwenda kufahamu ya wapi? Ya mbinguni. Bali tunapata hekima toka wapi? Mbinguni, kuja kufundisha watu wa wapi? Wa ulimwengu. Na ndiyo haya ambayo tumetoka kufanya nini? Kuyasoma. Mungu atusaidie sana tuelewe ubatizo kamili na ufahamu kile ambacho Biblia ilizungumza kuhusu Mungu juu yako, na ufahamu kile Biblia ilizungumza juu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu juu yako mwenyewe, na ufahamu ni kazi gani ya Roho Mtakatifu juu yako. Ukiviombea vile, kwa kweli utatembea katika mapenzi ya Mungu na katika mapenzi ya Yesu Kristo na katika mapenzi ya Roho Mtakatifu, na baadaye utaokoka na utakuwa umebatizwa batizo kamili ambaye itaweza kukusaidia na kupata uzima wa nini? Wa milele. Na Mungu atuwezeshe kupitia jina tukufu la Yesu Kristo. Amen.
Usamani wa ujumbe wa matengenezo ndiyo inayohitajika kwa siku za mwisho, kwa kurudisha nafsi zilizopotea na kuponya magonjwa iliyo ya mwili.